Mtazamaji, ni saa 7:09 hivi katika majira ya Afrika Mashariki. Ujambo na karibu. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri, na muda uliopita mfupi tu ni kwamba majaji 7 katika mahakama ya upeo wamekuwa wakielekeza jinsi ambavyo kesi ambayo imepelekwa katika mahakama ya upeo itakuwa ikiendeshwa kwa siku 5 zijazo kuanzia kesho hadi siku ya Jumatatu. Masuala mengi yameibuka katika kikao hicho ambacho kimekuwa cha saa 2 hivi. Na baadhi ya masuala ambayo yameibuka katika kikao hicho ni kwamba kuna masuala 9 ambayo yatakuwa yakiangaziwa kutoka kesho, masuala ambayo ni kesi ambayo itakuwa ikielezewa siku ya Jumatatu. Masuala hayo ni iwapo teknolojia ilifikisha viwango vinavyostahili ili kuwe na uchaguzi ulio na uwazi. Moja ya masuala 9 ambayo yamewekwa pale kwenye mizani. Mbili ni kwamba kama kulikuwa na mwingilio wakati wa kupeperusha fomu 34A kwenye mitambo ya IEBC. Vile vile kama kulikuwa na tofauti kati ya fomu 34A zilizoko mitandao ya IEBC na zile zilipelekwa pale kwenye Bomas na zile zilipewa maajenti wa wale ambao walikuwa kule mashinani katika zile tunaita kwa kimombo polling stations. Nne ni kwamba iwapo kuahirishwa kwa chaguzi 8 ambazo zilifanyika jana kuliathiri kwa vyovyote kura yake wanaazimio. Tano ni kama kulikuwa na utofauti kati ya kura ya urais na kura zingine 5. Vile vile sita ni iwapo IEBC iliendesha uchaguzi kulingana na katiba. Sita ni kwamba iwapo aliyechaguliwa ambaye ni rais mteule William Samoei Ruto alifikisha asilimia ile ambayo inahitajika ya 51. Vile vile nane ni kwamba kama kulikuwa na masuala ambayo hayakufuata sheria na kama yaliathiri kwa vyovyote matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9. Na tisa ni kwamba masuala ambayo yote yamepelekwa pale iwapo mahakama itaweza kuwapa wale ambao wameomba yale maombi. Sasa mtazamaji, sababu wanahabari wetu wamekita kambi kwenye mahakama ya upeo, Kennedy Mureithi wakiwa na Ibrahim Karanja, twende moja kwa moja hadi mahakama hiyo watuelezee ni yepi mengine ambayo yameibuka katika saa hizo mbili kumekuwa na kile kikao. Kennedy mkiwa na Ibrahim, ni lipi ambalo pengine nyinyi mmesikia na ambalo sijaguzia hapa ndani?
Naam, asante sana. Lakini ushalisema lile zito, ni yale masuala 9 ambayo mahakama ya upeo inatarajiwa kuangazia ili kutoa uamuzi wake ambao unatarajiwa tarehe 5 Septemba. Lakini kuna masuala kadha wa kadha kama vile kuna lile ombi ambalo lilikuwa limewekwa na ni ombi la kuangalia tena baadhi ya kura ambazo zilipigwa katika maeneo tofauti tofauti, na kwa mujibu wa mahakama hii ya upeo, ukaguzi huo wa kura ambazo zilipigwa unastahili kuanza mwendo wa saa 8. Ambalo halijajitokeza ama halijajitokeza vyema ni kuwa ukaguzi huu utafanywa wapi. Je, makaratasi hayo ya kupigia kura yataletwa hapa ama ni swala lipi ambalo linajitokeza katika shughuli hii nzima? Kwani kuna wale ambao wanahisi kana kwamba uchaguzi huu ambao ulifanywa ama haukuambatana na baadhi ya vigezo, ama kuna pahali ambapo kura zilipigwa nyingi, ama wale ambao walipatiwa kura haziambatani ama matokeo hayaambatani na zile fomu 34A ambazo ziliwasilishwa. Kwa hivyo, kwa mujibu wa wale ambao walileta maombi yao, kama kuna ombi lile ambalo mahakama ya upeo iliweza kulileta na kuliguzia hapa, tayari limetoa agizo la kukagua baadhi ya makaratasi hayo.
Na Ken, vituo ambavyo mahakama imesema kwamba viweze kukaguliwa ni vituo kama 15 hivi ambavyo kura katika vituo hivyo vyahitaji kukaguliwa, na ni kutokana na malalamishi. Kumbuka kwamba wakati ambapo hawa walalamishi ama hao ambao wameleta ombi, na kwa sasa manake mahakama imejumuisha kesi hizi, tuweza kusema wale ambao ni wakuu katika kuomba uchaguzi wa William Ruto utupiliwe mbali ni Raila Odinga na Martha Karua, wengine wakifuata katika orodha hiyo. Walikuwa wametaja baadhi ya vituo ambavyo walisema kwamba huenda katika kituo fulani kuna mgombea fulani ambaye alipata kura zaidi ya wale ambao walikuwa wamesajiliwa kupiga kura katika eneo hilo, ama wanasema wale wagombea wote wanne ambao walikuwa wakigombea urais, kura ambazo walipata zilizidi kura ya wale ambao walikuwa wamesajiliwa kupiga kura katika kituo hicho. Na amri hii ya mahakama kwamba kura iweze kukaguliwa upya katika eneo ambalo pengine tutakuwa tukijua muda mfupi kutoka sasa, ni mojawapo ya mambo au matokeo ya ukaguzi huo ni mojawapo ya mambo ambayo mahakama hii huenda ikatumia katika Uamuzi wa mwisho. Kumbuka kwamba wanaangalia mojawapo ya masuala 9 ambayo yametajwa mahakama iweze kuzingatia ni iwapo kura ziliambatana, kura ambazo mgombea urais alipata ziliambatana na wagombea wale wengine watano katika uchaguzi ambao ulifanywa Agosti 9. Kwa hiyo macho yetu kama tulivyosema yatakuwa katika ukaguzi huo na mambo mengine pia ambayo yametajwa katika kesi hii mapema hii leo. Tulitarajia kwamba utakuwa ni mvutano haswa, ulianza katika ulingo wa kisiasa na sasa umeingia katika ulingo wa sheria. Tayari umeanza. Upande gani una wakili wangapi? Upande gani umepatiwa muda gani kuweza kujitetea? Sijui unachukua vipi jinsi ambavyo hawa wana IEBC na upande wa William Ruto wanasema kwamba upande wa walalamishi ni wengi, kwa hiyo wamepatiwa muda mrefu na mawakili wengi.
Naam, pia kabla hatujaondokea suala hilo la kuangaliwa tena ama uangalizi wa kura, ni kuwa shughuli hii nzima itasimamiwa na msajili wa mahakama Bi Ann Amadi ambaye anatarajiwa ama atatupa rufaa, na shughuli kama hii tunatarajia pia kabla majaji hawa warejee mwendo wa saa 10 kutoa baadhi ya maamuzi ya maombi ambayo yamewekwa na baadhi ya mawakili hawa. Basi tunatarajia wanahabari pia tutakaribishwa tuweze kuangalia shughuli hii itaenda vipi. Lakini kwa swala hili ambalo umeniuliza la muda ambao ulitolewa, ni swala ambalo sisi wenyewe tulijadili hapa kabla ya kesi hii kuanza na limejitokeza tena pale mahakamani. Lakini pia utapata pale majaji hawa saba kwa sasa hivi wakiendelea kula ama na chakula chao cha mchana, basi wataweza pia kuangalia swala hili tena na waweze kutoa mwelekeo kama vile ambavyo baadhi ya mawakili wale ambao wako hapa mahakamani wameweza kulizungumzia swala hilo. Kwa hivyo kuna wale wanasema, je, muda ambao umetolewa upande huu na wako wengi wataweza kujieleza zaidi, kwani baadhi ya kesi hizi ambazo wameweza kuzitoa zina uzito ama zinazungumzia swala lile lile ambalo linastahili kuangaliwa. Kwa hivyo IEBC itaweza kuzungumzia swala hilo, lakini pia kuna lile swala pia lingine ambalo limejitokeza. Je, kuna wawili ama makamishna wale saba wa IEBC.
Naam.
Kuna lile kundi ambalo linaongozwa na Wafula Chebukati na kuna lile kundi ambalo linaongozwa na Juliana Cherera ambaye ndio naibu mwenyekiti. Wote wameandika maombi ama viapo vyao wakisema wanawakilisha IEBC. Iwapo wanawakilisha IEBC, je, ni yupi ambaye atapatiwa jukumu la kusisitiza ama la kushikilia swala hivi? Ukimwona yule aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai amejitokeza na anawasilisha upande ule ambao unaongozwa na Wafula Chebukati.
Naam.
Kuna yule senior counsel Paul Muite akisaidiana na Issa Mansur ambaye pia wamepewa jukumu la kuangazia kesi hii ama la kuwakilisha IEBC kwa mtazamo wa makamishna wale wengine wanne.
Naam. Na swala hili la IEBC kama ulivyosema, ni kweli kwamba tulikuwa tumetabiri, na pengine kwa manufaa ya mtazamaji ni kwamba katika kesi hii tuliona kwamba tume ya IEBC ilishtakiwa na pia wale makamishna 7 walishtakiwa kivyao. Lakini hapa katika uwakilishi wa IEBC kisheria ambapo kuna ngoma, manake kama ulivyosema kuna upande huo mbili wa mawakili ambao wote pia walitoa majibu tofauti. Na pengine mtazamaji tu tukuweke sawa ni kwamba katika jibu la upande wa Wafula Chebukati katika kesi hii dhidi ya uchaguzi wa William Ruto, IEBC imepinga kutupiliwa mbali kwa matokeo, imesema kwamba uchaguzi ulikuwa uhuru na haki. Lakini kutoka kwa jibu la IEBC kutoka kwa upande wa Juliana Cherera, upande huo nao kama tume yenyewe inakubali kwamba uchaguzi haukuwa uhuru na haki, na kulingana na hawa wale ambao wanawakilisha upande wa Wafula Chebukati haswa wanasema kwamba hilo hata si jibu, ni ombi jipya ambalo limewasilishwa kinyume cha sheria. Wanasema kwamba IEBC katika kupeana jibu, kumbuka ilikuwa jinsi ambavyo Profesa Githu Muigai alisema upande huu wa Juliana Cherera, IEBC ya upande wa Juliana Cherera ilipokuwa ikitoa jibu imetumia nafasi hiyo kuwasilisha ombi lingine la kupinga uchaguzi wa urais na wala si jibu kama ilivyo kuwa ikitarajiwa. Kwa hiyo mahakama nafikiria itakuwa na kazi ngumu sana hapo katika kuamua tume ni ipi haswa.
Hapo nakubaliana nawe kabisa Ibrahim Karanja, kwa sababu ukiangalia masuala ambayo yanajitokeza katika maombi haya mawili ambayo yamewasilishwa na timu A na B ya IEBC, basi utakuja kuona wote wana maoni tofauti. Na je, ni wepi ambayo utawakubalia? Kwa sababu utaona upande mmoja una makamishna watatu na upande mwingine una makamishna wanne. Je, IEBC inasisitiza nini ama sheria ambazo zinaambatana na IEBC zinasema nini? Kwa sababu utakumbuka Mahakama pia mwaka uliopita ulitoa uamuzi ambao ulisema wale ambao wanastahili kuwa ama IEBC inaweza kutekeleza majukumu yake ikiwa na makamishna watatu. Kwa hivyo wote wawili wanajihisi kana kwamba wako na uhuru wa kuweza kujitokeza. Na je, ukitupa ushahidi mmoja ambao unatoka kutoka kwa mseto mmoja wa makamishna, je, utaweza kujiweka katika hali ipi ikizingatiwa wote wamesema ama wametoa viapo kwa mtazamo ya wale ambayo waliona? Kwa mujibu wako umesema kuwa upande wa Wafula Chebukati unasisitiza ulifanya uchaguzi wa haki.
Naam.
Ule upande mwingine unasema kuna baadhi ya dukuduku ambazo sisi wenyewe tuliweza kuziona na zinatilia doa shughuli hii nzima ya uchaguzi. Kwa hivyo kuna kibarua kigumu kama unavyosema.
Na kibarua kinaendelea. Ni kweli kwamba umetaja ile amri ya mahakama kuhusu idadi ya makamishna ambao wanafaa kuwa wakati ambapo uamuzi unafanyika. Vile vile kigezo kingine ambacho pande hizi mbili za IEBC zinakuwa zikitumia, kuna kigezo ambacho katika sheria za IEBC inasema kwamba uamuzi wa wengi wa makamishna ndio utakuwa ukifuatwa, wanasema kwa kimombo katika plenary. Na hawa kina Juliana Cherera wanasema kwamba tulifanya kikao na mojawapo ya mambo ambayo tulijadiliana, mojawapo ya agenda ilikuwa jinsi ambavyo tume itawakilishwa katika kesi hii, na kama kikao cha makamishna hao wanne, na manake niliangalia kumbukumbu za mkutano huo, baadhi Basweti nafikiria anaweza kuonyesha baadhi.
Mpiga picha wetu Basweti pia anaweza tuonyesha kuna baadhi ya makaratasi ama baadhi ya ushahidi ambao bado unaendelea kuletwa hapa mahakamani, na ni swala ambalo pia lilijitokeza zaidi pale, kwa sababu kuna huo uamuzi ambao unastahili kutolewa pale ndani.
Naam.
Iwapo ushahidi ambao unaendelea kuletwa sasa hivi unaweza kukuwa admissible kwa kimombo, ama unaweza kukubalika hapa mahakamani. Kwa hivyo kuna ushahidi ambao tunaendelea kuona ukiletwa, na swala lile nzima ambalo tumelisema la je, ukaguzi huu wa makaratasi ya kupiga kura utafanyiwa wapi?
Naam.
Lakini pia utakumbuka kulikuwa na sheria ambazo ama kuna makataa ambayo yametolewa na mahakama, na jaji mkuu Martha Karambu Koome ameweza kusema na akasema kwa mawakili wote hakuna ambaye anastahili kuzungumzia swala hili zima la yale ambayo yanawasilishwa mahakamani nje. Kwa hivyo ikishafika mahakamani utakuwa sub judice, huwezi kuzungumzia swala hilo. Kuna pia lile swala ambalo amesema nitaangazia swala la muda kwa umakini mkubwa sana.
Naam.
Na iwapo nimekupa muda wa masaa matatu, lazima uangazie yale masaa matatu, na iwapo mtaweza kugawana masaa yale yote, basi lazima uhakikishe umezingatia swala kama hilo. Sijui kama kuna sheria zingine ambazo wewe mwenyewe ulizisikia.
Kwa sasa kuna lile swala ambalo ningependa tu nikurejeshe pale kwa IEBC, pengine kwa manufaa ya mtazamaji wetu, na tukimalizia malizia, ni kwamba nilivyosema kuna vigezo ambavyo tume ilikuwa ikitegemea. Kuna mkutano ambao ulifanywa makamishna hao wanne, kumbukumbu ambazo walisema kwamba watatafuta mawakili wao, lakini ulivyoona Githu Muigai hapa amesema kwamba kazi ya kuwatafuta mawakili si kazi ya makamishna, ni kazi ya, kwa kimombo wanasema secretariat. Kwa hiyo hata akisema wale makamishna wanne kina Juliana Cherera wamefanya makosa katika kutafuta hao mawakili ambao wanawakilisha. Kwa hiyo ni mambo ambayo tutakuwa tukifuatilia. Mahakama itakuwa ikirejea katika vikao vyake saa 10 jioni, na itakaporejea bila shaka mtazamaji, hatujui itachukua muda gani katika maamuzi hayo kufanywa, lakini pindi tu yatakapofanywa, bila shaka una uhakika kwamba tutakuwa tukikujia kutoka mahakama ya upeo. Mwenzangu hapa mkuu Kennedy Mureithi yupo ndani kabisa, anaelewa mambo yote ambayo yanakuwa yakiendelea ndani ya mahakama. Upande wa pili, nami nitakuwa najaribu kutafuta kuzungumza na wale ambao wataweza kuzungumza, ikiangaziwa pia uamuzi huo wa Martha Koome.
Naam, ndio masuala tu hayo ambayo tunayaangazia Mwitiriri kwa sasa hivi. Tunataka pia sisi tuende tukatafute chamcha, tukisubiri mwendo wa saa 10 ambapo tutasikia yakiporomoshwa, kwa sababu swala kuu ni je, ni ushahidi upi wa IEBC ipi ambao utachukuliwa.
Naam.
Na Kennedy Mureithi mkiwa na Ibrahim Karanja. Naelewa kwamba Duncan Khaemba bado yuko pale, tutakuwa tukirejea kwake. Asanteni sana, kazi kuntu.